Nilikuwa Arusha, nikakutana na ushuhuda mgumu. Kijana ambaye baba yake na mama yake wamemgharimia, amesoma mpaka university Dar es Salaam, amesoma, anarudi nyumbani, anamwambia baba na mama yake, wamekuja vijana wawili, anawaambia ile asubuhi, "Baba, nimepata mwenzangu." Wote ni vijana wa kiume. Anasema nimepata mwenzangu. Baba na mama wanasubiri ushuhuda sasa kwamba huyu kijana amepata msichana na huyu ni mwenzake amemsindikiza ili atuletee hiyo habari ya uchumba. Baba anauliza, una maana gani? Nasema nimeshapata mwenzangu. Nani sasa? Huyu tuliye naye. Kijana ameshabadilika, amepiga lipstick hapa, sijui ni lip shine, sijui lipstick, however hiyo hiyo, si ndio? Hata ingekuwa ndulele hivyo hivyo, maadamu tu imepakwa pale, unanielewa? Halafu amelegeza macho, yaani utafikiri kamepandwa degedege, macho amelegea tu. Nimekuja nani huyu mwenzangu? Baba yake alikuwa wa idara fulani, anasema mke wangu, ningechukua silaha nikamshuti huyu kijana. Mama anasema hapana, acha tutaendelea kuomba. Mama amelia, mama amelia. Kijana uliyemchukulia mimba mwanaume leo ni shoga. Wangekuwa wakwako inakuwaje? Inakuwaje? Hii dhambi sio ya kufumbia macho, inaleta laana ndani ya taifa. Kwani Mungu hakujua kwamba mwanaume ataolewa, wataoana na mwanamke? Kama ndivyo, singetengeneza madume kwa madume, tuone mwisho wake nini? Leo hii unataka kumsaisha Mungu, halafu watu wamenyamaza, halafu unasema tu yabaki maamuzi. Maamuzi ya wapi? Tunasimama hadharani na ilani hiyo dhambi, na kila anayeunga mkono aungane pamoja na nami kuilani hiyo dhambi. Hayo ni mateka. Dunia inahitaji ikombolewe, wako hapo wanahitaji ukombozi Nkinga jioni ya leo. Halo, tikisa watu wawili, waambie hii ni saa ya kurudisha mateka. Mwambie mwenzako hii ni saa ya kuchangamka. Mwambie usio mateka tena.